Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mmemsikia hapo Mzinga, huyo ni kocha Kim Poulsen, amefanya research yake, anajua kwamba Kongo ni timu bora unapozungumzia in terms of FIFA ranking, wametupita, wako kwenye 60 na kitu, sisi tupo 130 na kitu. Kwa hiyo unakuonyesha kwamba ni mbingu na ardhi kwenye FIFA ranking, lakini in terms of quality ndani ya uwanja kwa siku za hivi karibuni hatuwezi kusema sisi ni underdog mbele ya Kongo.
Yeah. Ni kweli, na kitu ambacho nampenda Kim huaga anaweka wazi kila aina ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Utakumbuka Benin alizungumza kuelekea kwenye mchezo wa Benin ambao ulipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Alizungumza kuwa ni mchezo ambao Benin kaona namna ambavyo wanacheza, alisema wana wachezaji ambao ni warefu, kwa hiyo inawezekana akawasumbua kwenye mazingira hayo, lakini kitu kikubwa ambacho alisisitiza ama mpango wake hasa ulikuwa kwenye kusisitiza kupambana, kupambana, kupambana.
Ndio.
Lakini kwenye mchezo wa pili alizungumza pia kuelekea kwenye mchezo wa pili kwamba kwenye mchezo wa pili ni mchezo wa kimbinu zaidi. Ni mchezo ambao Benin tumewaona namna ambavyo wamecheza hapa, kwa hiyo ninajua namna gani nikareact kucheza nao katika mchezo wa pili, na kweli akaenda kupata matokeo kule. Kim huyu huyu pia anakuja kutuambia juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao tayari ameshapata faida ya kucheza nao katika mchezo mmoja, ukiacha kuwaona kwenye michezo ambayo amecheza DRC dhidi ya Benin na dhidi ya Madagascar, yeye pia ni miongoni mwa timu ambazo amekutana nazo, kwa maana tayari ameshacheza nao, kwa hiyo anawajua DRC wako vipi kuelekea katika huu mchezo, na ndio maana amezungumza hapo kwamba ni timu bora, ni timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu kuliko Tanzania, karibia kila kitu wameizidi Tanzania. Lakini faida ya Tanzania ni uwepo wa katika ardhi yake nyumbani, kwa maana ya Benjamin Mkapa, uwanja ambao utakuwa takriban nusu ya mashabiki inatarajiwa kuwepo pale. Sasa hilo ni swala moja, lakini swala la pili ni namna gani ambavyo kocha pamoja na benchi la ufundi wanaiandaa timu kisaikolojia. Inabidi waaminishwe kuwa wanaweza kwenda kuimaliza hii biashara, na wakati mwingine Tanzania inapofikia kwenye stages kama hizi, yani kuanza ligi inawezekana, kuanza makundi inawezekana ikawa sio issue sana, lakini inapofikia decisive time, muda ambao unaamua nani anakwenda, mara nyingi inakuwa disappointment. Tutakumbuka hapa dhidi ya Ivory Coast kwenda AFCON, lakini pia tutakumbuka hapa dhidi ya Msumbiji kwenda World Cup.
Msumbiji. Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Tiko tiko. Watu wengi wanakumbuka hilo tukio.
Kona ya Domingos Elias Pelembe hatari.
Ile ilichoma ile. Ile ilichoma sana ile.
Yeah, kwa hiyo watu wana makovu, watu wanakumbuka. Lakini sasa hivi ni maisha mengine. Tunatarajia kuwa na mazingira mapya. Yaani tuanze kuona sasa kwamba Stars hii ni Stars tofauti na ile iliyopita. Stars hii mwaka 2019 tu hapa ilienda AFCON ya Misri. Stars hii sawa haikuqualify kwenye AFCON ya Cameroon mwakani, lakini at least sasa hivi imeimarika, ina wachezaji wengi wazuri, wameshapata exposure, wanacheza nje. Tumetoa hadi mchezaji ambaye kawahi kucheza ligi kuu ya England. Kwa hiyo sasa hivi at least yes, tumebadilika, tumeimarika sana.
Si yao.
Kwa hiyo kuanzia hapa, hebu tu top kundi. Inawezekana ikawa kwenda hatua inayofuata, inawezekana ikawa kwenda kombe la dunia moja kwa moja ni shughuli kubwa sana, kwa sababu shughuli kubwa zaidi ipo kwenye zile mechi mbili za nyumbani na ugenini inayofuata, kwa sababu pale unapewa tycoon, yani I mean unapewa powerhouse, kwa sababu pale zinaingia powerhouse muda ule.
Mpaka sasa hivi tulikuwa tunasoma hapa, nakumbuka wiki iliyopita makundi. Unaona vinara wa makundi eh? Mpaka dakika hii kabla kuna wengine washafuzu kama Morocco na Senegal, si ndio?
Mpaka dakika hii na Senegal, yes,
Hao tayari bado watu nini vinara timu 8.
timu 8. Sasa timu 8 hizo maana yake ni powerhouse yao. Na hata mpaka sasa hivi ukiangalia makundi yana top, zile timu kubwa ndo zina top. Yaani timu ambayo sio powerhouse afu ina top ni Tanzania. Sio powerhouse afu ina top. Wengine ni powerhouse lakini sio kwenye kiwango cha mafanikio makubwa sana, ni Afrika Kusini ambao wapo kwenye kundi na Ghana.
Ungetarajia kuona Ghana ndo angetopo kwa sababu ni powerhouse.
Na bado ile kundi halijamalizika.
Alijamalizika yeye. Manake Afrika Kusini itabidi acheze na Zimbabwe, Ghana anacheza na Ethiopia. Alafu mechi ya mwisho ndo kumalizana Accra. Ndio atajulikana anaenda hatua inayofuata. Sasa Tanzania mechi yake hii na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye kwenye kundi hili taswira ya haraka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndo powerhouse. Ndo taifa kubwa zaidi kimpira.
No, hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Sasa anakuja nyakati ambazo tayari Tanzania ameshachora ramani yake na amefanikiwa kukaribia kufika katika eneo ambalo anahitaji kufika. Sasa wakati huu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapana shaka wanaenda kukutana na timu ngumu kwa sababu mental, yani kisaikolojia tayari iko fit. Wanaamini kuwa hawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya ubora wao wote waliokuwa nao, lakini mpaka mechi nne tulizozicheza huku nyuma sisi ndo tuna top group kwa maana ya Tanzania. Sasa hawa watakuja hapa kwa ajili ya kupindua meza, wacheze mechi zao hizi mbili ili washinde, waende hatua inayofuata. Kwa hiyo hata Tanzania kisaikolojia yuko vizuri, akiamini kwamba nilidraw naye kule na hapa lazima nipambane ili niende kule kwenye hatua inayofuata. Na ili uende hatua inayofuata, maana yake lazima ukutane na vigingi vizito kama hii Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo concentration yao yote wanaamini bado nafasi ipo, na of course nafasi ipo, na kundi hili ndio kundi pekee ambalo hakuna taifa hata moja lililofuzu na hakuna taifa hata moja ambalo limeaga mashindano. Kwenye makundi yote 10, makundi mengine tayari yashajulikana kwamba huyu hayupo, huyu ameshafuzu. Lakini kundi hili peke yake timu zote zina nafasi ya kuaga mashindano, timu zote zina nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Ndio hili kundi lilivyo. Sasa kwenye mazingira haya, miongoni mwa karata nzuri ambayo timu inaweza ikachanga ni kucheza vizuri kwenye michezo yake ya nyumbani iliyosalia, sababu kila mmoja akabakisha mchezo mmoja nyumbani. Kwa hiyo hapa Tanzania akishinda dhidi ya DRC alafu anaenda kumaliza game ya mwisho na Madagascar. Madagascar ambaye na yeye anaenda kucheza na Benin.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu, na on paper unaona Benin anaenda kushinda. Maana yake Madagascar kuna uwezekano mkubwa Tanzania anaenda kukutana na Madagascar ambaye tayari ameshashindwa, yani hana nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Tanzania ana nafasi kama atashinda game yake dhidi ya Madagascar. Sare, uangalie sana sare sababu hujui mechi ya kule itakuwaje ya Benin na DRC. Mechi yake na Madagascar, Tanzania ataenda akiwa na ari kubwa kwamba tuenda kuimaliza biashara kule. Sasa wakati huu ama mchezo huu dhidi ya DRC ndio mchezo muhimu pengine kuliko michezo yote. Yani kabla kuangalia mchezo wa mwisho wa Madagascar utakuwaje na michezo ya nyuma ilikuwaje, huu ndio mchezo mgumu zaidi. Na kwa faida tu, kumbukumbu zangu za haraka, michezo mitatu ya mwisho ambao Stars wamekutana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hawajashinda DRC. Nakumbuka mchezo mmoja ambao ulipigwa Benjamin Mkapa, tuliwachapa hapa kama 2-0. Mbwana Samatta alipiga bao kama yes, alipiga bao Samatta na Mobanka kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. 2 kavu. Mchezo uliofuata wakaja tena hapa hapa tukatoka nao sare ya Mayele ile, sare goli 1-1.
Ndele ya Mayele.
Mchezo uliofuata tumeenda kwao Lubumbashi ile sare.
Sare.
Kwa hiyo kwenye michezo mitatu ya karibuni ama ya mwisho ambayo ni DRC yenye ubora, yes, tuna rekodi nzuri dhidi yao, lakini ikumbukwe hii ni qualifying ya World Cup na hawa ni DRC.
Head to head tuna rekodi nzuri hizi.
Yaani kuna muda hizo head to head inawezekana zisifanye kazi. Uweke tu concentration kwamba hii ni DRC na aina ya wachezaji ambao wako nao sio wachezaji ambao wanaweza kuathirika na mashabiki ambao wako wengi uwanjani.
Na sisi pia tunao wachezaji akiongozwa na nahodha John Raphael Bocco, mchezaji mkubwa kweli kweli. Anasemaje kuelekea katika mchezo huo?
Kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwanza tumshukuru Mungu kwa kambi yetu ilikuwa nzuri, tumepata maandalizi mazuri mpaka ilipofika leo kutoka kwa walimu wetu, na tunaelekea kwenda kufanya maandalizi yetu ya mwisho. Pia tunaamini atakuwepo mazuri. Kikubwa tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo wa kesho. Tunaheshimu Kongo, ni timu kubwa na timu nzuri, ina wachezaji wengi wanaocheza nje ya bara letu la Afrika, lakini tuna imani kubwa kupitia timu yetu. Isitoshe tunacheza nyumbani, kwa tutaenda kupata matokeo mazuri hapo kesho. Kikubwa tunaomba Tanzania walio wengi kuwa waweze kwanza kutuamini sisi wachezaji wao, timu yao ya taifa, na waweze kutuombea kwa hapo kesho tuweze kuamka vizuri na tuweze kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo. Tuwashukuru wadhamini wetu kwa support wanaoipa timu yetu ya taifa. Tumshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa support yake aliyotupa yeye pamoja na Waziri wa Michezo na serikali kwa ujumla. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia federation yetu kwa maandalizi mazuri tuliopata. Kwa hiyo kikubwa kwa mchezo wa kesho tuko tayari kuweza kwenda kuipambania nchi yetu, na tunaamini tutaenda kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa captain.
Kikubwa tunaamini kupitia timu yetu, tunaamini tuna timu nzuri kitimu na pia tunacheza nyumbani. Kwa hiyo niseme tu tunaheshimu Kongo ni timu nzuri, lakini tuko nyumbani na tunaamini tunaenda kupambania taifa letu ili tuweze kufanya vizuri. Kwanza tunashukuru kwa matumaini yaliyokuwepo kwa huu mchezo, kwa jinsi wa Tanzania waliokuwepo wengi, jinsi wanavyoangalia, wanaoangalia kwa tunaenda kufanya vizuri. Hautakuwa rahisi, lakini sisi kama wachezaji tunaamini kuwa tunaenda kufanya vizuri. Kwa ukiangalia hata serikali yetu pia wana imani kuwa tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kikubwa tumejipanga vizuri na tunaamini tunaenda kuiwakilisha nchi yetu vizuri, tunaenda kuwakilisha Watanzania waliokuwepo wengi nyuma yetu vizuri kwa hapo kesho. Kwa hiyo kikubwa watuombee, tunaamini bendera yetu tutaipeperusha vizuri hapo kesho.
Swali mawili ya mwisho.
John Raphael Bocco, mmoja kati ya wachezaji waandamizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Nahodha kumbuka nambari 1 ni Mbwana Ali Samatta, lakini hawa ni wale wasaidizi wake, na leo hii umemsikia bwana anakuambia wapo tayari, ndio wanajua Kongo ni timu kubwa na wachezaji wanacheza nje, lakini moja kati ya sababu ambazo salama zimefanya hatuhofii sana hizi timu sasa hivi ambazo zamani watu walikuwa wanahofia ni kwa sababu ya ligi yetu imeimprove sana. Yaani kina Samatta wanakuja kuongeza nyama kwamba wao wanatoka nchi za nje, lakini wa humu humu ndani viwango kama vya kina Fei Toto, angalia mchezaji kama unaona hata beki wa kulia mchezaji kama Israel Patrick tu akipewa tu jezi, pamoja na kwamba yeye bado ni kinda, lakini anakwenda kuperform sawa sawa. Kwa hiyo tuna watu sasa hivi ndani ya ligi.
Ya, kwa kiasi kikubwa au kwa kiasi chake tunajitahidi kuwapatia nafasi wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa wakitoa kimasomaso. Mfano mzuri pia utarejea kwenye CHAN. CHAN ambayo inahusisha wachezaji wa ligi ya ndani ambayo tulikwenda kushiriki ya mashindano. Na wachezaji ambao tuliwakilisha ndo hawa kina Fei, hawa kina Baraka Gamba Majogoro, ndo hawa ambao walikuwa wamekwenda huko, kina Mzamiru Yassin. Kwa mazingira ya kuendelea kuwapa nafasi na kuwatengenezea mazingira wanakuwa bora, ndio tunaona mpaka leo wamekuwa wanapata at least mzunguko ama wanapata ile kwenye zile call up za timu ya taifa wamekuwa wakipata kuitwa mara kwa mara. Inawezekana asipewe nafasi akacheza moja kwa moja kikosi cha kwanza, lakini kitendo cha kutrain zaidi ya mara 4 au mara 5 kwa dhidi ya na timu, maana yake unamtengenezea mazingira kwanza, anaadapt kwa haraka kama siku inatokea changamoto yoyote au atapewa nafasi atacheza, lakini pia unamtengenezea hali ya kujiamini kwamba ninachokifanya kwenye klabu yangu kinaonekana, ndio maana mwalimu ananiita. Mfano mzuri Dickson Job ni kijana ambaye labda kwa urefu sio mrefu kihivyo, au sio nasema kwa labda kwa quality ambayo nasema labda beki wakati anatakiwa kuwa labda kutokana na quality ya kimo, umuone Dickson Job yuko, lakini kiwango chake kinakushawishi kwamba hata kama ana height ndogo, yani inakulazimisha kila leo umuite, kwa sababu katika klabu yake ya Yanga kwenye labda kwenye mpira wa kuwania labda yeye na John Bocco, yeye na labda na Joash Onyango, anaruka na anaugusa ule mpira, maana yake jitihada zake, juhudi zake ndizo ambazo zinamfanya mwalimu Kim aendelee kumuita. Ukitazama kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein, performance zao za leo kila leo zinawapa nafasi kwa maendeleo kuitwa. Kwa hiyo ukiniambia quality ama tuna vijana ambao wako bora kwa sababu tunawapa nafasi, na ndio maana mwalimu amekuwa akiwaita. Lakini ukizungumzia kikosi chetu kina wachezaji wengi ambao wengine ndo wanaenda kumalizia, naweza kusema hivyo, au katika kwenye piki yao ya kucheza, kina Samatta, kina John Bocco kutokana na umri, kina Msuva huko, lakini hawa kina Job ndo tunawaona ambao wanaingia, kina mwenyewe tutakuja kuchukua nafasi taratibu taratibu. Kina Nyoni wanamaliza safari zao, lakini bado wamekuwa wakiendelea kucheza kutokana na mahitaji ya muda, lakini pia kuonekana kumudu katika hizo nafasi. Tafsiri yake ni kwamba Na sisi tupo katika plani mbili kwa wakati mmoja, kwa maana ya tukiwa katika mpango kazi wa kwenda kuqualify World Cup ama tunatafuta nafasi ya kwenda kucheza kombe la dunia, wakati huo pia tutatengeneza Stars ambayo inafuata katika vizazi vijavyo, kwa maana ya kuendelea kuachia nafasi. Kwa mfano, na katika siku za karibuni unaweza kushuhudia labda kikosi mara mbili kinaweza kaitwa kikosi cha kwanza na Erasto Nyoni. Wachezaji gani ambao wanacheza ni hawa hawa ambao tunaona huyu Maccabi Tel Aviv, nani huyu? Novatus Dismas amekuwa akicheza vizuri katika eneo la kiungo.
Novatus Dismas.
Lakini leo mabeki wakati umuone Erasto, unamuona Mwamnyeto, unamuona Dickson Job. Maana yake ni kwamba taratibu taratibu kuna wachezaji ambao wanaanza kuondoka na wengine ambao
Kina Erasto wanaitwa, wanakaa kwenye bench, wanaachia mabwana wadogo wanacheza.
Kwa hiyo tupo katika plani mbili ambazo zinaonekana zimeweza, yani zinaendelea vizuri kwa maana ya kutaka qualify World Cup, lakini wakati huo huo kurithisha wachezaji katika zile nafasi ambazo tayari wachezaji wao walikuwa wachezaji wetu ambao tayari wamekuwa umri umesogea.
Yeah.
Lakini kuelekea katika mchezo dhidi ya Kongo, nimependa alichokizungumza Mwalimu Kim kwa maana ya amemchambua Kongo vile ambavyo mwalimu anatakiwa kujua opponent wake jinsi alivyo. Amemwangalia, amemzungumzia Kongo vile ambavyo sisi tumemsoma kwa ajili ya kwenda kuapproach mchezo. Lakini haya yote sijui masuala FIFA ranking ama CAF ranking hayatotusaidia kama tukiendelea kuyaweka kichwani. Kwa sababu hii ni mechi ambayo ya kimaamuzi. Mimi naamini huu ndio mchezo muhimu zaidi kuliko hata mchezo dhidi ya Madagascar. Kwa sababu tukishinda mchezo huu tutakuwa na alama 10. Na alama 10 ambazo sisi hatuna haja ya kumwangalia Benin anataka kufanya nini katika mechi yake inayofuata. Sisi hiyo haja hatuna. Sisi tunachokiangalia ni sisi kwanza tupate alama zetu 3 ambazo zitakuwa alama 10. Baada ya hapo ndio tutaanza kumwangalia Benin alifanya nini, lakini pia tutaanza kumwangalia Madagascar anakwenda kutugea kitu gani. So jambo la kwanza ni kuhakikisha kama tunapata alama 3 muhimu ambazo zitasababisha sisi tufike katika alama 10. Jana ulizungumza kwamba Kongo imekuja na watu 67. Sio kwa bahati mbaya. Yaani ni mkakati kwamba sisi tunakwenda, sisi tunahitaji hizo alama 3 ambazo wao wana 5 watakuwa na 8.
Kimkakati yani.
So kama watatufunga maana yake watakuwa na alama 1 mbele yetu. Alafu baada ya hapo mechi za mwisho zitaenda kuamua, lakini sisi hatuangalii katika mlengo wao kuja na watu 67. Au kila nonda waliokuja nao hawaingii kwenye pitch kucheza. Wanaingia kucheza ni hao wachezaji wao ambao wao wenyewe waliwaita na ambao watakwenda kuwapa nafasi ya kucheza. Lakini hao malejendi wao hawachezi. Ila wanakwenda tu kuwapa ile kuwatuliza kiakili na kuambia kwamba kadri mnavyozidi kusogea kama mpati goli basi mnatakiwa kufanya hivi. So the same pia kwetu sisi. Yaani wachezaji wetu wanatakiwa kuwa makini sana kiakili. Na kwa maana ya katika mechi kama hii upo nyumbani na una mashabiki wengi. Jambo la kwanza ambalo mchezaji anatakiwa kufikiria ni anafunga goli dakika ya ngapi. Kitu ambacho kama goli litachelewa itakuwa ni shida ama itakuwa ni kosa, kwa maana tutakuwa tunatoka mchezoni na kutengeneza mazingira ya kuanza kuhaa sasa na kuwapa nafasi Kongo kufanya kile ambacho anataka. So jambo la kwanza sisi tunatakiwa tuwe makini sana kiakili, kwa maana wachezaji wanatakiwa wao wameshiba kisaikolojia. Aidha goli likawahi kufika ama likachelewa kupatikana, lakini tunatakiwa kuendelea na mchezo mzuri. Lakini jambo la pili, swala zima la kimbinu. Mwalimu Kim sina mashaka naye. Lakini kuna muda unafika kwenye pitch unasema yes, leo nimepatiwa surprise. Kwa kuna muda unatakiwa pia na utulivu kwenye benchi la ufundi. Ni sehemu yangu ya maombi kwamba ninaiombea timu yangu ya Stars ishinde, lakini pia kuombea utulivu wa nafsi na akili benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Jambo la mwisho kuelekea katika huu mchezo, kwa maana Kongo dhidi ya Tanzania, achana na masuala ya mashabiki, ni kwa namna gani ambavyo sisi kama taifa tunauvaa uhusika. Ukitazama mazingira ya viongozi wa serikali walivyoingilia kati kwenye hili jambo, ni kwamba wao pia wana matumaini na sisi Tanzania kwamba tunakwenda kushinda huu mchezo, lakini pia tunakwenda kuitafuta QATAR mwaka 2022. So huu mchakato wote ama haya yote ambayo yanaendelea kutokea ni kwamba lengo kubwa sisi tupate alama 3. So hata kama haitokuwa mechi nzuri kwetu sisi, kama labda tutashambuliwa sana, watapiga pasi nyingi, tupige pila gimbi, lakini cha msingi ni kuweka goli kwenye kamba.
Tuko razi tucheze pila gimbi ila tushinde. Point 3.
So hilo ndo jambo la msingi. Hata kama goli litachelewa, lakini sisi tunatakiwa tupate goli. Hata likiwa kwa mkono.
Salama.
Tunatakiwa tupate goli.
Salama unakaribia kusema oye. Haya, shukrani sana Salama Ngala.